Muungano wa Kenya Kwanza umeahidi kuboresha uchumi wa taifa hili ikiwa utashinda kwenye uchaguzi mkuu ujao. Viongozi wa muungano huo wakiongozwa na kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula walipeleka kampeni zao katika kaunti za Nyamira na Kisii, ambapo waliwarai wakazi kuwaunga mkono wakisema wako katika nafasi nzuri ya kushinda kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Uchumi bora.
Muungano wa Kenya Kwanza ulirejea katika kaunti za Nyamira na Kisii katika muda wa chini ya mwezi mmoja kujitafutia uungwaji mkono.
Harambee!
Viongozi hao waliongozwa na kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula aliyewakilisha wenzake naibu rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi ambao wako kwenye ziara za mataifa ya kigeni. Akiwahutubia wakazi, Wetangula na wenzake waliahidi kuinua uchumi wa taifa hili kupitia mfumo wa kiuchumi wa kuboresha mapato ya maskini almaarufu bottom up, ikiwa muungano huo utashinda kwenye uchaguzi mkuu.
Mara mingi viongozi wetu wameketi kule Nairobi, wanazungumzia kwa redio, kwa TV, mwananchi wa kawaida hafikiwi. Wakipanga maneno huko, wanaanza kuanza juu wakiteremuka. Sisi tunataka kuanza chini tukipanda.
Serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya kusaidia mwananchi wa hapa chini, mtu wa bodaboda, watu mama mboga, watu wa matatu, mkulima wa kawaida.
Viongozi hao walisema muungano huo utapatia kipaumbele sekta za kilimo, afya na elimu iwapo utashinda.
Sisi kama Kenya Kwanza tutazingatia masilahi ya mkulima na tutaleta GMR, guaranteed minimum returns, na hakuna wakati tutakubali mbolea ifike zaidi ya shilingi 2,000 kwa mkulima kila mfuko, kwa sababu tusiposaidia mkulima hawezi kuwa na pesa mfukoni.
Wetangula alitumia fursa hiyo kumshawishi aliyekuwa mwenzao katika muungano wa Oka Kalonzo Musyoka kujiunga nao.
My brother Kalonzo, you and I have known each other for long, worked together. We like each other so much politically and socially. I want to urge you, wewe kuja tutembee pamoja, tuunde serikali ya Kenya Kwanza, tubadilishe nchi yetu.
Mbali na kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kujiepusha na siasa za urithi, wabunge wa eneo hilo waliahidi kupigia debe sera za muungano wa Kenya Kwanza katika eneo hilo.
Sisi kama jamii ya Mkisii tumekataa kupangwa.
Kwa hivyo sote tukue pamoja. Ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, rais atakuwa ni nani? Rais ni nani?
Muungano wa Kenya Kwanza unashikilia kwamba ndio dau bora kutoa kiti cha urais katika uchaguzi mkuu ujao. Vilevile muungano huo umewataka wapiga kura kutoka jamii ya Wagusii kutumia nguvu yao kama wapiga kura kuamua awamu ya tano wa uongozi wa nchi hii. Wycliffe Okech, Darubini, kutoka kaunti ya Kisii.